Kusikia kutoka kwako maandalizi kwa ujumla kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Ihefu Sports. Karibu.
Asante sana. Asalamu alaykum. Habari za leo? Sasa mbona mmenuna jamani? Na mimi nishafika. Makasirishwa na nini? Sasa jokes. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kutukutana tena leo hapa Ijumaa ya leo, Ijumaa karimu. Kifupi ni kueleza tu kwamba tunajua kesho tuna mchezo muhimu sana baada ya kucheza mechi yetu ya juzi Singida. Kwa hiyo tuna mchezo mwingine kesho. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho mpaka sasa hivi yanakwenda vizuri, na jioni tutafanya session moja ya mazoezi kukamilisha maandalizi ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo kwa ujumla wake maandalizi yako vizuri na tuko tayari kesho kupambana na Ihefu.
Karibuni kwa maswali.
Kocha, mlitoka kupoteza mechi dhidi ya Azam, kaja mechi inayofuata na Singida Big Stars ugenini, pia mkaenda sare ya 1-1, kisha mnakwenda kucheza dhidi ya Ihefu. Pressure imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki wa Simba Sports Club, wakihitaji kuona timu yao ikiendelea kufanya vizuri zaidi. Kesho mnakwenda kuwakabili Ihefu ambao wanashika mkia. Ni namna gani ambavyo umekitengeneza kikosi chako kwenda kuwapa furaha mashabiki wa Simba, lakini pia vile vile kwenda kutimiza malengo ya timu ambayo mmejiwekea?
Kwanza nirejee kwenye swali lako, najua hukukusudia, umekosea kwa bahati mbaya. Sisi baada ya kutoka sare na Dar es Salaam Yanga Afrika tukafungwa na Azam, lakini baada ya kufungwa na Azam tulicheza tena na Mtibwa. Kwa hiyo tulipata matokeo na Mtibwa. Kwa hiyo nirudi kwenye swali lako sasa. Ni kweli kila timu inakuwa na malengo, na malengo yake ili ufikie ni lazima upate matokeo ya kushinda. Kwa hiyo unapokuwa upate matokeo ya kushinda, kwa hiyo ule ugumu wa kwenda kufikia malengo unaanza kuonekana au unakuwa upo. Kwa hiyo tunalielewa hilo na tunafahamu hivyo. Vijana wangu wako tayari, wanalijua hilo, wanafahamu. Tumetoka juzi kucheza Singida, na mimi siku zote huwa napenda kuwa mkweli kwenye hili kwamba ligi hii ni ngumu, timu zote ziko tayari kushindana, na ndio maana ndio washindani wa NBC Premier League. Kwa hiyo naamini kabisa hata mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, kwa sababu kila timu itakuwa inatafuta alama, haijalishi umesimama kwenye upande gani. Na sisi kama Simba hatujalishi kwamba tunacheza na nani, muhimu tunajua kwamba hawa ndio wapinzani wetu katika mchezo hii ya Premier League. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kila tuwezalo kufanya vizuri na mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mwalimu, kuelekea mchezo kesho utawakosa wachezaji wangapi?
Mpaka sasa hivi Banda hata atakuwepo kwa sababu ameumia juzi kule Singida. Wengine ni wale wale ambaye ni Joachim na Mwenda, lakini Mwenda ameshaanza mazoezi kidogo kidogo kutokana na ushauri wa daktari. Kwa hiyo nafikiri next week atakuwa tayari kuingia kwenye kikosi, na baada ya wiki moja Joachim naye atakuja taratibu, naye ataingia. Lakini kubwa kabisa ambaye itakosekana ni huyo, lakini wengine wote alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu wako vizuri, na jana tumetrain nao vizuri, na inshallah leo jioni tutatrain nao vizuri, na tutawaombea Mwenyezi Mungu inshallah walale salama, waamke salama, kesho nao pia wakatimize wajibu wao kwa yale majukumu ambayo wanayajua na wanayafahamu, kwa sababu tunajua klabu kama klabu ina malengo yake na wanachama wake na wapenzi wake na wapenda soka pia wanahitaji nini kutoka kwao. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah kesho watakuwa wako vizuri na watatimiza wajibu wao vizuri.
Swali.
Mwalimu, tangu kuingia kwenye timu kutengeneza safu ngumu kwa ujumla, lakini ukiangalia kwa namna ambavyo takwimu zinaonyesha ni timu kama Simba mara tatu, hili unapambana nalo kiasi gani kuhakikisha mataifa haya yanapungua na mwalimu ile hali ya kupata clean sheet kwenye mchezo?
Ndio. Ndio. Ni kweli, lakini ndugu yangu, mdogo wangu, mwembamba mwenzangu, ni lazima kwenye mpira hivyo vitu vipo, unajitahidi kuvizuia kwa kiasi kikubwa, lakini huwezi kuzuia sana, yani usiweze kufungwa. Kwenye mpira hiyo ipo, Lakini kubwa ni kwamba hakikisha kwamba muda wote wa mchezo unacheza katika mazingira ambayo mwisho wa mchezo unakuwa uko salama. Kwa hiyo kutokana na swali lako, ni kweli tuenda kujitahidi kama ninavyokuambiaga siku zote kwenye mpira kuna mazuri na mapungufu. Kwa hiyo kwenye mechi kama hizo mazuri yanapatikana na mapungufu yanaonekana ni kama hayo. Kwa hiyo tukirudi kwenye viwanja vya mazoezi tunarekebisha hayo mapungufu. Kama si kuyaondoa kabisa, basi kuyaondoa kwa kiasi kikubwa, kuhakikisha kwamba tukirudi kwenye mchezo mwingine tunafanya vizuri.
Swali la mwisho kwa kocha Mgunda.
Naam bwana.
Timu imekuwa inatengeneza nafasi nyingi sana za mabao, lakini benchi kwenda kuandikisha magoli inakuwa kwa changamoto.
Ndio. Ndio.
Pengine sijui nalo hili kiufundi unaweza ukalijibu kwa namna gani?
Nafikiri sitapishana sana na ndugu yangu pale nilikuuliza ni kwamba hayo ndio mapungufu ambayo huwa yanatokea kwenye mchezo. Na huwezi kuyaona mpaka timu icheze. Utaona mazuri yako, utaona mapungufu. Hiyo ni eneo ambalo kwa kweli lazima niwe nikiri na ni kweli. Tunatengeneza nafasi nyingi lakini mwisho wote tunatumia chache. Kwa sisi, mimi kama mwalimu na technical bench yangu, ndio kazi kubwa tunayoifanya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kama si kuyaondoa kabisa basi kuyapunguza kwa kiasi kubwa, kuhakikisha kwamba zile nafasi tunazozitengeneza tunazitumia vizuri.